إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yoyote ninapenda kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ula. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu siku zote ni kumcha Mola wake, ni kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera Allah, kumudhi Allah na kumuasi Allah. Ikhwata al-Islami wal iman, man taraka hadha al-amra thalatha marrat tubi'a ala qalbihi. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia mwenye kuacha jambo hili mara tatu, basi moyo wake hupigwa muhuri. Allahu akbar. Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kuna alama nyingi, kuna tabia nyingi, Kuna mambo mengi akiyafanya mtu automatically atapigwa muhuri katika moyo wake. Yapo mengi yanayopelekea na kusababisha, kama si wengi wetu basi baadhi yetu, kudungwa na kupigwa mihuri katika mioyo yetu, waliyadhu billah. Mimi leo nataka nikuleteni huyu mtu tu mmoja au jambo moja ambalo ukiliacha kwa mara tatu moyo wako utapigwa muhuri. Na kabla sijaingia katika ahadith sahihatun sarihatun kashamsi fi rabi'ati nahar min ahadithi sayyidina rasulillah, kabla sijakuleteni hadithi zilizosema mwenye kuacha jambo hili hupigwa muhuri katika moyo wake, nataka ufahamu tu, kwani mtu akipigwa muhuri katika moyo wake kipi kitakachomkuta? Al-Imam Al-Manawi au Al-Munawi anatuambia ya kuwa anayepigwa muhuri ni yule ambaye moyo wake hufunikwa, moyo wake huzibwa, si moyo tena wa kheri, wala sio moyo wa kukubali tena kheri, na wala si moyo tena wa kukubali haki, na wala si moyo wa kukubali hidaya ya Allah. Al-Imamu Sa'di katika tafsiri yake anasema ukisikia mtu fulani moyo wake umepigwa muhuri, maana yake Allah amemzuilia kheri zote. Na ukishazuiliwa kheri, we utakuwa ni mtu wa aina gani kama si mtu wa shari, tena muovu kupindukia? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha sasa yule watu au lile jambo ambalo ukiliacha mara tatu moyo wako utapigwa muhuri. Njoo katika Sunan ya al-Imamu Abu Dawud kwa nambari ya 1052, na katika Sunan ya al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 500, na katika Sunan ya al-Imamu An-Nasai kwa nambari 1369 min hadithi Abil Ja'd ad-Damri radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abul Ja'd ad-Damri, radhi za Allah zimfikie, anatuambia ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man taraka thalatha jumaa tahawunan biha tabaa Allahu ala qalbihi. Man taraka thalatha juma'in tahawunan biha tabaa Allahu ala qalbihi, atakayeacha kuswali Ijumaa tatu atakayeacha kuswali Ijumaa tatu tena kwa kupuuza, kwa maksudi, pasina sababu yoyote ya kisheria, muda wa kuwa ameacha Ijumaa tatu, huyo Allah hupiga muhuri katika moyo wake. Ni Waislamu wangapi leo ndani ya mwaka mzima wanakosa kuswali Ijumaa si tatu, takriban hata 13, kwa kisingizio cha boss haniruhusu kuswali, Na niliwahi kusema hapo nyuma nilipokuwa na khutba Kibaha, bosi yoyote atakayemzuia Muislam kusali sala zake, huyo si bosi bali ni boksi. Huyo hana kitu, hamnazo, hajitambui. Wakati huo anataka riziki ya Allah, kampuni yake ikue, shirika lake lipanuke, utajiri kwenda mbele, lakini watu wanaomwabudia Allah anayeleta riziki, yeye anawazuia wasimwabudie Allah. Kiuhakika sio bosi, ni boksi kabisa, hana kitu huyo. Ndugu zangu, mwenye kuacha Ijumaa tatu tena kwa kupuuza, huyo Allah amepiga muhuri katika moyo wake. Mara ngapi adhana ya Ijumaa imelia, imeita, imesomwa, alafu fuso linatinga dukani kwako, mzigo, pesa za nje nje, unasema hii tusiache, riziki mantasha. Na riziki mantasha sijui ni neno gani na limetoka wapi mantasha hiyo. Unapakia, unapakia, mwisho unajikuta swala imekupita. Tahawunan, kwa kuipuuza na kwa kuidogesha na kutoijua thamani na hadhi ya siku ya Ijumaa. Kwa taarifa yako, kuonyesha Ijumaa ni siku nzito, zimekuja hadithi nyingi chungu nzima za Bwana Mtume Muhammad. Moja ya hadithi hizo, siku ya Ijumaa italetwa kama bibi harusi siku ya Kiyama ikimeremeta. Watu wake wote waliokuwa wakijua thamani yake, wakiwahi misikitini mapema mno, dunia walikuwa wakiifunga saa 5 kamili, sitaki kazi, naelekea msikitini. Basi bibi harusi kila ambaye alikuwa akiithamini, bi maana ya siku ya Ijumaa, wote wataambiwa izungukeni, Ijumaa hii ndio bibi harusi itakupelekeni peponi. Bibi harusi siku zote huwa anasindikizwa, anapelekwa, tumpeleke, tumpeleke kwa mume wake au nyumbani kwake au makazi yake mapya. Basi bibi harusi yule hakuna atakayeongozana naye ila kila aliyejua siku thamani ya siku ya Ijumaa. Ndugu zangu, kama hili halitoshi, basi njoo katika sahihu ya Ibn Majah hadithi nambari 1126 min hadithi Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Sikiliza Bwana Mtume anasemaje? Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man taraka aljumuata thalathan min ghairi daruratin tabaa Allahu ala qalbi, atakayeacha kuswali Ijumaa tatu pasina udhuri wowote wa kisheria, huyo Allah amekwisha upiga moyo wake muhuri. Waislamu mnaonitazama, mliokuwa mbele yangu, nataka nikuulizeni swali moja. Ni mara ngapi mimi na wewe tumeacha kuswali swala ya Ijumaa pasina udhuru wowote wa kisheria? Ulikuwa una meeting ofisini, boss ni mkali, nafanya kazi serikalini. Serikalini ndo nini? Kwa nature ya kazi yangu siruhusiwi kutoka mimi. Wewe ni maskini wa Mungu, hujitambui. Mimi ni mwanafunzi, wakati huo tuko Ijumaa, hatutakiwi kutoka college. College wa madraka ma college. College inakupelekea moyo wako utandikwe muhuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kwa nini tumekuwa wanyonge kiasi hichi? Wasiokuwa Waislamu wanapata nafasi nzuri ya kufanya ibada zao, alafu wewe unashindwa kuleta ngenga ofisini na kwenda kuswali. Unanywea Sheikh Muislam mdogo kama nukta, kama piritoni. Kazi. Kwani kazi ndo nini? Ndo riziki. Wangapi wana kazi na hawana riziki na hawana baraka katika riziki zao? Ifike sehemu sasa sisi tukireact, wenye maofisi wote lazima watuheshimu, watupe haki yetu ya kuabudu. Lakini kwa sababu sisi hatuna iman, hatuna yakini, tunaogopa kufukuzwa kazi. Ukileta fyoko utafukuzwa kazi.
Unanywea tu mzee, nywea tu, alafu na muhuri wa Allah unakuja kukutandika kwichi na hii, huna kitu tena, maskini ya Mungu. Bwana Mtume anasema mwenye kuacha Ijumaa tatu pasina dharura, unapokuwa katika foleni unaendesha gari lako Ijumaa ile, shehe, nafanyaje mimi? Jamu nyingi, jamu nyingi, si upaki pembeni msikiti ule ukaswali. Hivi uko kwenye jam, alafu kuna bunda linakusubiri milioni 10 kule. Jamaa anakuambia nakupa dakika 5 Sheikh, usipofika mimi naelekea airport. Utapaki gari, utachukua bodaboda kuwahi milioni 10 zako. Akili hii kwa nini huna wakati wa Ijumaa we Muislamu? Lakini huenda ikawa tayari kwichi na hii ushapigwa muhuri, ndio maana hata huhisi utukufu wa Ijumaa. Kama hili halitoshi, pia njoo katika hadithi ya Usama ibn Zaid ambayo al-Imam al-Allama al-Muhaddith muhaddith al-asr fi zamanina al-Sheikh Muhammad Al-Albani rahimahullah Nasiruddin katika Sahih al-Jami' ni miongoni mwa hadithi alizo zisahihisha kwa nambari 6144. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man taraka thalatha jumuat, mwenye kuacha Ijumaa tatu, min ghairi udhrin, pasina udhuru wa aina yoyote ile, huyo ni nani? Kutiba min almunafiqin, huyo katika faili lake kaandikwa fulani bin fulani ni munafiq. Wanafiki tuko wengi, maskini ya Mungu, pasina kujitambua. Na moja ya alama za wanafiki ni mtu kuacha Ijumaa tatu pasi na udhuru wowote. Waislamu, hadithi zote hizi ni kali mno, karipio ni karipio kweli kweli, makemeo ni makemeo kweli kweli. Usiseme shekhe leo kacharuka. Mimi nasema hadithi za Mtume hizi ndo zilizocharuka zikawa kali kwenye engo hili la mtu kupuuza siku ya Ijumaa. Njoo katika hadithi ambayo ni marfuu aliyoipokea Imamu Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ukienda kuitazama katika Musnad al-Imamu Shuaib al-Arnaut al-Imamu Shuaib al-Arnaut juzuu ya 2000 ukurasa wa 2255, na ukienda katika Mirqatul Mafatih Sharhu Mishkatul Masabih juzuu ya 4 kurasa 446, sikiliza hadithi aliyoipokea al-Imamu Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wardah, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia man taraka aljumuata thalatha juma'in mutawaliyat faqad nabadha al-islam waraa dhahrihi. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Bwana Mtume anasema mwenye kuacha Ijumaa tatu tena mfululizo, huyo tayari amekwisha uweka Uislamu nyuma ya mgongo wake. Hadithi zote zilikuwa zikielezea mwenye kuacha kuswali Ijumaa tatu pasina dharura, pasina udhuru, huyo Allah amekwisha mtandika muhuri katika moyo wake. Lakini hadithi hii Abdullah ibn Abbas ikaja sasa kutuweka wazi zaidi, ikatuambia ya kuwa mwenye kuacha kuswali Ijumaa tatu tena mfululizo, huyo amekwisha pigwa muhuri katika moyo wake. Sasa Ijumaa tatu mfululizo katika mwaka au la, katika maisha yake, Ijumaa ngapi ushaacha wewe Muislamu? Ifike pahala ni lazima tufahamu ya kuwa tunakosea wakati mwingine kwa ujinga na kwa kutojua thamani ya siku ya Ijumaa. Rejea katika hadithi inasema, idha kana yaumul jumuati Kana ala kulli abwabil masajidi malaika. La ilaha illa Allah. Ijumaa itakapoingia tu, Allah hueneza maaskari wake, FBI wake, usalama wake, anawaeneza katika misikiti yote duniani ambayo huswaliwa ndani yake Ijumaa. Wamesimama kama mabodyguard katika milango ya misikiti, kila mtu ana faili na kalamu. Wanafanya nini malaika? Hili linakutosha. Serikali ya mbingu ya saba kwa yule aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, siku ya Ijumaa anatuma maaskari wake. Kwa taarifa yako, askari asiyejulikana, asiyeonekana, usiyeweza kumuhisi, humwezi kwa lolote. Kwa taarifa yako, amesimama msikitini hapo, mlangoni hapo, ameshika faili lake, akashika kalamu yake. Kuna watu maalumu wanawanoti. Kina nani hawa? Wanaandika nini? Nini kazi yao? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ikhwata al-islam wal iman, ahbaba rasulillah, ha ana usikum وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha kana yaumul jumuati kana ala kulli abwabil masajidi malaika, siku ya Ijumaa itakapowadia, basi katika milango yote ya misikiti, kila mlango kuna malaika. Na hakusema malakun, malaika mmoja, akasema malaika, malaika wengi wamesimama pale. Wanafanya nini askari wa Allah? Wanafanya nini wachunguzi wa Allah? Wanafanya nini wapelelezi wa Allah? Yaktubuna al-awwala fal-awwal. Kwa taarifa yako wanaandika majina ya watu. Fulani bin fulani alikuwa ni mtu wa 13 kuingia msikitini. Fulani bin fulani alikuwa wa kwanza, aka Hamamatul Masjid, njiwa wa msikiti huyu jamaa. Kheri iliyoje, fadhila iliyoje, heshima iliyoje, CV iliyoje kwako. Malaika kila Ijumaa wakipeleka majina, jina lako namba 1. Dunia umeiweka nyuma, umeweka polisi, mimi Ijumaa nitaingia kazini baada ya swala. Umeweka polisi, hata aje waziri, 5 kamili niko msikitini au 4 kamili niko msikitini. Hiyo ni kwa faida yako, majina yakipelekwa kwa yule sahibu takriri wa takrirat, yule mwenye kupokea ripoti za waja. Mola anaona jina lako kwa fronti kila siku. Zoezi linachukua muda gani? Basi Zoezi linaendelea mpaka khatibu atakapotokea tu, sio kupanda mimbarini. Wakimwona shekhe ukashatia timu, wanaingia naye ndani, yajlisuna, wanakaa, yastami'una dhikra, na wao wanasikiliza khutba ya khatibu. Allahu akbar. Sisi leo sio hilo tu, kuna miongoni mwetu hata hii khutba wanaangalia saa. Wallahi tafash, wallah tafash, wallah juta kuswali hapa. Muhuri kashapigwa huyo tangia mwaka 1447. Sheikh tena hana mmoja, pengine na mihuri mingi maskini. Kwenye foleni za benki akisimama wala haoni tafash wala dhiki. Hata mbele yake kukiwa watu 50, anajua ikifika zamu yake Shekhe qawarira min fidda atapata mzigo wake. Lakini humo anaona tafash, hana hakika kama salio itasoma kwenye akaunti yake ya akhera. Ndio Waislamu wa zama hizi. Tasikiliza al-Imamu al-A'zam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake cha Al-Umm, tena katika mlango wa katika kitabu cha As-Salah, mlango wa tashdidu fi tarki al-jumu'ah, ukurasa 239, kitabu cha Al-Umm cha Imam Shafi'i. Anapokea hadithi kutoka kwa Ikrima. Ikrima naye anapokea hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man taraka aljumu'ata min ghairi daruratin kutiba munafiqan fi kitabin la yumha wala yubaddal. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi moyo unaniuma hapa naposoma hizi hadithi. Man taraka aljumu'ata min ghairi udhrin, mwenye kuacha Ijumaa, hakusema tatu, kasema Ijumaa moja tu hapa Bwana Mtume. Man taraka aljumu'ata, mwenye kuacha Ijumaa min ghairi daruratin, pasina dharura. Aliona kuna mzigo utaingia ofisini, ana meeting, anafanya kazi serikalini, bosi kamzuia asitoke, anasoma chuo kikuu, ni wakati wa mitihani, ana nyudhuri 222, vyote anaona vina uzito kuliko swala ya Ijumaa. Bwana Mtume anasema kutiba munafiqan, huyo katika daftari lake ataandikwa munafiki fi kitabin, tena katika kitabu ambacho la yumha wala yubaddal, kitabu ambacho si rahisi kukifuta wala kukibadilisha. Naam. Fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah kitabu anakisifia katika suratu Taha, anasemaje? Fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, ni katika kitabu ambacho Mola wangu hawezi kukipoteza wala kusahau alipokiweka. Mwenye kuacha Ijumaa huyo tena pasina udhuru, labda si msafiri, si mgonjwa, hana udhuru wa kisheria, huyo ataandikwa kuwa ni munafik katika kitabu ambacho hakiwezi kufutwa wala kufutika wala kubadilika wala kubadilishwa. Mko wapi Waislamu wa zama hizi na haya mambo? Mko wapi ndugu zangu na hizi habari? Ukija katika sahihu ya Imam An-Nasai nambari 1370, katika sahihu ya Ibn Majah nambari 794, ya Musnad ya Imam Ahmad nambari 2290, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa juu ya mimbari yake kama hivi, na akawa ameegemea fimbo lake, anawasemesha kwa uchungu wa hali ya juu ummati wake na kuwatahadharisha juu ya kupuuza kwao sala ya Ijumaa. Wanasemaje hawa wapokezi wa hadithi? Wanasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ala awadi mimbarihi, akiwa ameshika zile nguzo za mimbari yake, akasema la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumuat. E jamaa, Wale wenye tabia ya kuacha kusali swala ya Ijumaa, wenye tabia ya kuidharau swala ya Ijumaa, wenye tabia ya kuipuuza swala ya Ijumaa, wasipokoma, wasipoacha kufanya hivyo, wasipobadilika, hayo kayasema Mtume wako Muhammad, kipi kitakachowatokea? Au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, wasipokoma wakabadilika wakaacha kupuuza swala ya Ijumaa, basi Allah kwa msisitizo wa hali ya juu atapiga mihuri juu ya nyoyo zao. Thumma la yakunanna min alghafilin, kisha watawekwa katika fungu la wale walioghafilika, wasiojitambua, ambao wanajiendea tu kama magari mabovu. Kitendo cha kuandikwa wewe ni mughaffal, umeghafilika tu, tayari ni dalili mbaya juu yako ndugu yangu Muislamu. Hadithi hii pia kaitazame katika Sahihu Muslim kwa nambari 863. Waislamu, nataka nitumie dakika 5 biidhni Rahman alladhi allama alquran nimalize khutba yangu hii. Siku hii kuonyesha ni siku tukufu sana na ina mambo mengi sana, ina utukufu mwingi sana. Hadithi zilizokuja ni chungu sana. Miongoni mwa hadithi hizo Bwana Mtume anasema na kiyama haitosimama isipokuwa siku ya Ijumaa. Suali kwako mtumishi wa umma, suali kwako mwajiriwa, suali kwako unaijifanya msomi wa yes no, mzungu kala fenesi, kwamba mimi Ijumaa si swali muda wote, mimi Ijumaa huwa nakosaga maisha yangu. Ijumaa ndio siku ambayo kiyama itasimama. Akisimama malaika mwenye kupiga paragumu akasema pip, kiyama imesimama. Hauko msikitini, utakuwa katika fungu gani? Fanyia kazi haya maneno. Allah katika Suratul Jumua aya nambari 9 anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hawa ndio wanaoitikia wito wa Allah, wakawagombea malaika milangoni, wakahakikisha hata kama hakupata namba 1 atakuwa katika top 10 katika ripoti ya malaika. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ama wale ambao hawamo katika fungu la kuamini ndio wanaoingia mpaka khutba ya pili siku zote. Kuna watu ni ma AKA, tabia yao wanaingia khatibu kashasimama, tuko khutba ya mwisho, tabia yao muda wote wao wanawahi swala tu, mengineyo haiwahusu. Idha nudiya lis-sala, pindi ambapo itakaponadiwa kwa ajili ya swala, lis-sala ni swala maalum, min yaumil jumua, kutokana na siku ya Ijumaa. Fas'au, subhanallah, nendeni haraka, nendeni huku mkichanganya mwendo kuitikia wito wa Allah. Wadharul bai'a, acheni biashara wakati huo. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni kheri kwenu ikiwa mnajua. Waislamu, naomba kwa ruhusa yenu nihitimishe na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu na vitabu vyote vya Kiislamu, alladhina tajibu alaihimul jumua, wale watu ambao swala ya Ijumaa kwao ni lazima, piga ua garagaza, akiacha kuiswali anachuma madhambi mengi, anakuwa miongoni mwa walioghafilika, hukumu yake ni nzito mbele ya Allah. Swala ya Ijumaa imewajibishwa juu ya watu saba.
Mtu wa kwanza Muislamu, na automatically Waislamu wote tunaingia kwenye kigezo hiki. Kigezo cha kwanza cha swala ya Ijumaa kuwa lazima juu yako na juu yangu, al-Islam, Uislam. Muda wa kuwa unasema ni Muislam, basi hili linakuhusu na ni wajibu wako na lazima yako. Mtu wa pili, Muislamu huyo an yakuna hurran, uwe huru, uwe huru, usiwe unamilikiwa, usiwe mtumwa. Taban watumwa ni zama hizo, bosi wako hakumiliki wewe, anaikumiliki ni Mola wako. Wewe si mtumwa kwa yule bosi. Hapo anazungumza watumwa maskini wa Mungu zama hizo wameondolewa kuswali swala ya Ijumaa kwa sababu ya shida ya utumwa walionayo. Mtu wa tatu, aqilan, Muislamu yule aliye huru lazima awe na akili. Waislamu wote wenda wazimu ambao wamechanganyikiwa au wana ugonjwa wa akili, Allah awaponye, tuseme amin. Swala ya Ijumaa haiwahusu, tayari ana excuse ya Allah kwa sababu hana akili, Ijumaa haimhusu tena. Lakini mtu wa nne, baligh, awe amebaligh. Watoto wetu Ijumaa kwao si wajibu, lakini tunapaswa kuwaleta hasa kipindi hiki cha Disemba. Angalia, tunasingizia watoto wetu. Waislamu wa zama hizi mnashangaza sana, watoto wenu hawaonekani misikitini kwa kisingizio cha shule, kwa kisingizio cha tuition, kwa kisingizio cha remedial, kwa kusingizia sijui mazagazaga gani. Haya, kipindi hichi Disemba shule zimefungwa. Angalieni humu ndani wangapi amemshika mtoto mkono wa kulia, mkono wa kushoto, kaja naye msikitini. Wenzetu wanawashonea mpaka suti siku ya Jumapili. Mtoto tangia mdogo anajua ibada ya Jumapili ni kubwa sana. Jambo la nne, awe amebaligh. Watoto tuwazoeshe, umleavyo ndivyo akuavyo. Ama jambo la tano, asiwe msafiri. Msafiri kwa sababu ya shida ya safari ameondolewa swala ya Ijumaa. Ama kigezo cha saba, kama sikosei, awe an yakuna qadiran, awe ana uwezo wa kuiendea hiyo Ijumaa. Kivipi? Mgonjwa wa kubebwa, uwezo tena hana tayari hapo. Hivi ni vigezo ndugu zangu. Mwisho kabisa, wakati gani mtu anahesabiwa ya kuwa ameipata swala ya Ijumaa? Maana wengi wetu tunakuja tayari swala inaswaliwa. Ikiwa mtu atachelewa akaja akafika msikitini, swala imeanza, akidiriki rakaa, akimkuta imamu rakaa ya pili anasoma, tayari Ijumaa amekwisha ipata. Imamu akitoa salamu, anapaswa asimame akamilishe rakaa yake moja ile. Wakati gani unahesabiwa umeipata rakaa? Ukimkuta imam ama kasimama anasoma au amerukuu. Ukimkuta imamu ameshamaliza kurukuu, samia Allahu liman hamida, rakaa ya pili, baba, ngoma imetoka, wewe ni fungu la kukosa. Hata ukiunga unapaswa uswali raka nne za dhuhuri. Wengi hamfanyi hivyo, mnaleta zenu mbili kama za mkwezi zake mbili, unaondoka zako, haijulikani Ijumaa hujaswali na dhuhuri hujaswali. Mmenielewa? Yani wengi wetu samia Allahu liman hamida, au anamkuta imam katika tahiyat, sema alhamdulillah nishaikuta hiyo, ta ta ta, kama mkwezi. Amemaliza kuswali raka mbili, katoa salamu, kanyanyuka, kaleta mbili. Baba, hizi mbili unazoswali ni tahiyatul masjid. Baba, hizi mbili unazoswali ni kablia. Baba, hizi mbili unazoswali ni zipi? Maana kigezo cha kumalizia Ijumaa huna hapo. Ijumaa hajaswali, adhuhuri hajaswali, kapiga rakaa zake mbili za kishikaji, fungu la kukosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukimkuta imamu rakaa ya kwanza au hata ya pili au karukuu ukawai Allahu akbar, Allahu akbar, Ijumaa umeipata pale, unatakiwa umalizie rakaa moja tu. Ukimkuta katika i'tidal, samia Allahu liman hamida, katika sijda, katika tashahud, Baba we mfate tu, lakini swali raka 4 za dhuhuri. Namwomba Allah anisamehe mimi akusamehe wewe. Namwomba Allah niongoze mimi akuongoze wewe. Namwomba Allah nipe hidayah mimi na kupe wewe. Namwomba Allah aniepushe mimi na muhuri wake wa kuwapiga watu katika nyoyo zao na kuepushe wewe. Namwomba Allah mimi na wewe atuonyeshe kuwa haki kuwa ni haki na tujalie tuweze kuifuata, na batil kuwa batil tuweze kuiepuka. Namwomba Allah tupe imani na yaqini tuweze kujua thamani ya sala ya Ijumaa na siku yake kwa ujumla. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana. Allahumma jamilna bil afiya was salama وحققنا بالتقوى والاستقامة وعذنا من موجبات الندامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.